Naam, ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet. Betty Omara amekuwa nawe kutoka pale saa 12 alfajiri akikusomea taarifa habari na kukupitisha katika kurasa za magazeti kuangazia kwa ufupi tu mambo gani ambayo yamepewa uzito. Mimi ni Faraja Sendegeya ninayekualika sasa katika sehemu hii ya mada yetu ya siku leo tukiangazia kuelekea siku ya usafi duniani Septemba 15, siku ambayo imeasisiwa kwa lengo la kuhamasisha jamii kufanya usafi katika mazingira. Wanasema kwamba huwezi kuwa na jamii bila kuyasafisha mazingira ambayo jamii inaishi katika mazingira hayo. Unaifanyaje dunia kuwa salama ikiwa dunia haiko safi? Sasa hapa studio tumewaalika wadau wa masuala ya usafi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Forum CC ni taasisi isiyo ya kiserikali. Karibu sana Bwana Fazal Isa, mratibu kutoka miradi ya Forum CC.
Shukran sana. Shukran.
Lakini pia ameambatana na Abdalla Mikulu, huyu ni mratibu msaidizi wa kampeni ya Nipe Fagio, taasisi ya Nipe Fagio,
Naam. Kampeni ya siku ya usafi.
akiratibu kampeni ya Siku ya Usafi Duniani.
Ndio.
Karibuni sana.
Asante.
Shukran sana.
Shukrani.
Naam, ni taasisi mbili ambazo kila moja inafanya kazi zake kwa malengo tofauti, si ndio?
Naam.
Ndio, ndio.
Lakini wote mnayalenga mazingira na usafi.
Kabisa.
Kwanza hebu tufahamu Forum CC kwa faida ya watazamaji wetu ni nini?
Forum CC ni shirika linalofanya kazi kama mtandao wa asasi za kiraia zinazojishughulisha na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi pamoja na mazingira kwa Tanzania. Kwa hiyo tunafanya katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya chini, ngazi ya kitaifa ambayo ndio jukumu kubwa tuliokuwa nalo, lakini ngazi ya kikanda na kimataifa, kwa sababu masuala haya hayapo tu kwenye nchi moja. Mfano labda swala la mabadiliko ya tabia nchi sio tu kwamba Tanzania inasababisha, hapana, inasababishwa kidunia na nchi zinazotoa gesi joto, lakini athari zinapatikana Tanzania. Hivyo hivyo kwa athari nyingine za kimazingira. Kwa hiyo ndio maana pia hatufanyi tu kwa eneo letu la nchini kwetu, lakini pia tunajaribu kushiriki katika michakato ya kikanda na kimataifa inayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi na mazingira.
Naam, Nipe Fagio.
Naam. Nipe Fagio nayo ni asasi isiyo ya kiserikali ambayo imesajiliwa nchini Tanzania toka mwaka 2013. Huu ni mwaka wa 5 sasa, na kikubwa shughuli ninazofanya kwanza ni kuhamasisha jamii na kutoa elimu kwa jamii dhidi ya mazingira kwa ujumla, lakini haswa masuala yanayohusu usafi katika maeneo yote. Nipe Fagio inafanya kazi nchini Tanzania, bado haijaweza kutoka nje, lakini angalau imegusa mikoa yote sasa ya Tanzania.
Kwa nini Nipe Fagio na haikuwa Nipe Fyekeo?
Unaona hata ni ile dhana, kwa sababu ya mara nyingi jamii ilikuwa ukizungumzia usafi inachojua ni hata ukiwaambia leo wananchi tukafanya usafi, huwa wanachukua fyekeo wanaenda kukata nyasi, si ndio?
Ufagio ni namba moja.
Lakini kwetu sisi tunaamini zile ambazo zisizooza zina madhara sana kuliko hizi nyasi za kawaida ambazo tunazofyeka.
Kwa ufagio utazifanyaje?
Kwa fagio huwa sasa tunahamasisha jamii waweze kutoka na kuweza kusafisha mitaa yao, na tulikuwa na shughuli nyingi sana ambazo zilikuwa zinahusu hiyo mitaa na jamii kwa ujumla, kama kuishindanisha mitaa, mtaa upi msafi, basi unapewa motisha kidogo, kwa maana wanafanya hizo kazi za usafi. Kwa hiyo ndio maana tunasema Nipe Fagio, na ni jina ambalo ukiangalia limekaa kibunifu kidogo katika kuihamasisha hiyo jamii yenyewe kwamba wao kwa wao waweze kupeana ule ufagio. Nikishafanya sehemu yangu basi nimpe mwingine naye afanye sehemu yake.
Forum CC ni mtandao, sio?
Ndio, ndio.
Ninyi mko ndani ya mtandao?
Ni wadau kwenye mtandao.
Ni wadau wa mtandao.
Kuna mahusiano kabisa ya moja kwa moja sisi na wao.
Okay. Okay. Naam, tueleze kidogo Isa kuhusiana na siku hii ya tunayokwenda kuiadhimisha tarehe 15. Leo tarehe tumebakiza kama siku
Tatu.
Siku tatu hivi.
tatu. Ma tunazungumza leo tarehe 12, sio?
Ndio.
Ndio.
Kwa unazungumza siku tatu kuelekea siku yenyewe ya siku ya usafi duniani.
Kuelekea siku yenyewe.
Dhana hii imetokea wapi?
Dhana hii imeanza miaka 10 iliyopita katika nchi inaitwa Estonia, ambapo wananchi waliamua kama sisi tunavyoona changamoto ya uchafuzi wa mazingira, wakaamua kufanya usafi nchi nzima. Kwa hiyo walijikusanya kwa nchi nzima na kuweza Usafi katika eneo lao husika. Kwa hiyo wakasema kwamba nchi moja siku moja, kwamba wanachagua siku moja wanafanya usafi nchi nzima. Dhana hiyo sasa ikaendelea kwa nchi nyingine, kwa sababu waliona ni kitu muhimu sana na walihamasika kuona watu wengi wameweza kujitokeza katika kampeni hiyo. Kwa hivyo ilivyoanza kusambaa, nchi ziliona, kwa sababu ni changamoto inayokumba nchi nyingi au zote duniani tukisema. Kwa hiyo zikaanza kusambaa katika nchi, na sasa hivi tunavyoongea, mwaka huu inategemewa zaidi ya nchi 150 duniani zitashiriki kwenye kampeni hiyo. Kwa hiyo miaka 10 baadaye wameweza kuhamasisha nchi zaidi ya 150 duniani kuweza kufanya hivyo, na lengo ni kufikia angalau 5% ya kiwango cha watu duniani ambacho tunaongelea sasa hivi ni zaidi ya bilioni 7. Kwa hiyo tukipata kufikia lengo hilo kidunia itakuwa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo huko ndo ilipoanzia miaka 10 iliyopita.
Naam, Abdalla, hii dhana ya usafi unaiona kwenye jamii zetu, ina sink, inaingia kwenye ufahamu wa watu, unaiona?
Naam. Ndio. Asante kwa swali. Labda kabla sijafika huko nijazie kidogo alipokuwa amezungumzia Fazari.
Sawa.
Na ilipoanza mara ya kwanza kabisa huo mwaka 2008 ambao amesema tunatimiza miaka 10, wale wananchi wa Estonia takribani 50,000 na waliweza kushiriki kwa hiyo siku moja. Tena sio tu siku moja, wanatumia saa 5 katika kufanya usafi. Lakini pia waliweza kukusanya taka tani 10,000 kwenye nchi mzima. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida mngeweza kuona kwamba ingewachukua takribani miaka 3 kulimaliza hilo tatizo. Lakini kwa sababu ya mwitikio wa watu, kwa sababu ya hamasa, basi waliweza kutumia saa 5 na kiasi hiko cha taka kuzitoa kwenye nchi yao na watu kwa wingi huo kuweza kushiriki. Kwa hiyo utaona kwamba ni nguvu ya wananchi pia na ni nguvu ya kujitoa imeweza kusaidia katika kufikia kampeni kufanikiwa katika nchi yao. Na tukija kwenye swali ambalo ulikuwa umeliuliza kuhusiana na hamasa kwa watu,
Na nikuulize, nimeuliza hivyo kwa sababu siku ya usafi duniani ni siku ambayo haina umaarufu sana kwa nchi yetu, kama ni hisia zangu pia.
ndio sawa, ndio mara ya kwanza tunafanya Tanzania, ndio mara ya kwanza.
Haya.
Sawa.
Aha.
Hamasa ni neno pana kidogo na lina namna yake katika kulizungumzia kwa kimantiki ya zoezi hili la siku ya usafi duniani, kwa sababu ili mtu ahamasike basi lazima apewe elimu, lazima apewe zile sababu za msingi hadi yeye mwenyewe ikamvuta sasa aseme naenda, badala ya kuambiwa nenda. Kwa hiyo kwa Tanzania tukizungumza hamasa ya wananchi moja kwa moja kwenye jamii zetu kuweza kushiriki kwa vitendo katika masuala yanayohusu usafi, kidogo yamekuwa nyuma, na yamekuwa nyuma kwa sababu kuna dhana tunaita upofu wa taka. Hii labda tuizungumzie hii upofu wa taka, labda ni kitu gani, ndio? Hii tunasema ni ile hali ambayo mwananchi au watu hawaoni kwamba taka zenyewe na ile hali ya utupaji wa taka madhara yake kwa jamii na kwa mazingira kwa ujumla. Sasa kwa sababu watu hawaoni, wana hiyo hali ya upofu wa taka, ndio maana tunasema hamasa ipo nyuma. Na sasa kwa kuwa hamasa ipo nyuma, na sisi kama wadau sasa wa mazingira pamoja na serikali kwa ujumla, basi ndio maana unakuta sasa hivi kuna michakato mbalimbali na jitihada mbalimbali ambazo zinakuja sasa katika kuonyesha namna gani wananchi na watu kwa ujumla watakuwa wamehamasishwa, wameelimishwa. Sisi kwa mfano kama asasi na wadau wetu ambao katika kampeni ya siku ya usafi duniani ilivyokuwa imezinduliwa mwezi wa pili mwaka huu na ofisi ya TAMISEMI, Wizara ya TAMISEMI. Kwanza tulianza kuweka mipango ya kuwaelimisha watu kule ngazi ya chini kabisa. Tunafanya kazi na serikali za mitaa, kukaa nao, kuzungumza nao, kuwafundisha na kuwaelewesha namna gani ambavyo tunaweza tukapambana na swala la taka, kwa sababu kwenye swala la taka Ukiangalia kwa uzito wake, watu hali ya kawaida tumeliweka kama kada ya watu wasomee waweze kuajiriwa. Ndio tunawaajiri maafisa mazingira, maafisa afya, si ndio? Lakini ukija kwa mwananchi wa kawaida yule ambaye hajapitia katika milolongo hiyo, unakuta ukimzungumza naye bado anashindwa kuelewa, bado atachoma taka, si ndio? Bado atazifukia taka kwa ujumla wake, lakini bado atatupa holela zile taka kwa ujumla wake. Kwa hiyo ukiangalia hali zote hizi unakuta kwamba hakuna ile hali ya uelewa. Kwa hiyo kama hakuna hali ya uelewa, sasa huwezi ukasema hamasa ipo. Na ndio maana tuchukulie mfano Mheshimiwa Rais baada ya kuapishwa mwaka 2015, ile aliingia kwenye awamu yake ya kwanza kabisa, siku chache sana aliahirisha sherehe za
Zilikuwa siku chache tu baada ya kuapishwa.
Za
uhuru,
Ya uhuru
uhuru.
si ndio? Akaambia wananchi wakafanya usafi, na hii ilikuwa ni baada ya kulipuka magonjwa ya kipindupindu na kitu kama hicho. Kwa hiyo unaona level ya juu inachukua jitihada ya kusema nendeni mkafanye usafi. Sasa nini kilifuata baada ya hapo? Kweli wananchi waliitikia na Mheshimiwa Rais alishiriki kwa vitendo, lakini baadaye ile hali badala ya watu kuhamasika kwenda mbele, watu wakawa kila siku idadi inaenda inapungua, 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 kwa maana kwamba ule uelewa wao kwa nini wanafanya kile kitu, yani bado faida yake imekuwa ni ndogo.
inapungua. Tulifanya kwa sababu rais alifanya. Mtazamo wako katika hii dhana ya elimu, maana kila wakati tunazungumzia elimu, ni nini ambacho watu hatujui kuhusiana na swala la usafi?
Mambo mawili matatu. Moja, wajibu. Tunaona ni swala la usafi ni wajibu wa serikali, kama ni serikali za mitaa au serikali kuu yenyewe. Lakini pia tunaona taka kama zilivyo jina lake ukilitaja kama uchafu na kitu ambacho sio mali tena. Sisi katika moja ya uhamasishaji tunasema taka ni mali. Kuna wadau wengine pia wanasema taka ni ajira. Kwa hiyo tunaangalia kitu ambacho sio cha kukiweka, tukitupa tu sehemu yoyote, lakini taka hiyo ni mali na ajira kabisa.
Kumbe dhana inapaswa kubadilika kuwa kwamba taka zihifadhiwe na zisitupwe,
Ehe, na jinsi pia ya kuhifadhi, kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi tunaona makampuni mengi sana yanafanya kazi kutokana na taka, aidha taka za makaratasi au taka za maozea ya mimea ambapo wanatumia kama mbolea katika mashamba tofauti.
ya kuzihifadhi.
Lakini pia hizo taka za makaratasi na mabaki mengine pia wengine wanatumia kama nishati ya kupikia mbadala, mkaa mbadala wa huu ambao sasa hivi unachomwa kutokana na miti moja kwa moja. Kwa hiyo hilo ni lingine ambalo tuweza tukaliangalia vizuri, kuhamasisha watu kwamba waone ni jukumu lao. Kama kwenye kampeni hii kuna maeneo ambayo tayari yametengwa kwa nchi nzima, zaidi ya maeneo 80, kwa Dar es Salaam takriban maeneo 30. Moja ya vitu tunavyofanya ni kufanya na serikali za mitaa ya maeneo husika, kuwajumuisha watu wa eneo husika. Kwa mfano shirika la Forum CC litajikita zaidi katika sehemu ya Ocean Road ambayo sasa hivi ni Barack Obama Drive na pembeni yake kwa Selander Bridge. Maeneo yale yana taasisi mbalimbali, taasisi za kiafya, kuna taasisi za kiserikali, lakini pia kuna makazi ya watu pale. Lakini hatuwezi kuhamasisha watu watoke maili kadhaa kuja kufanya usafi eneo husika wakati tayari kuna taasisi na wakazi wa eneo lile ambao wanaweza kulifanya swala hili liwe endelevu. Kwa hiyo hiyo ni moja, kuchukua jukumu la kufanya shughuli hiyo. Na hapo sasa kuna mambo mawili kama tunavyoangalia. Moja ni kwa uhamasishaji zaidi, lakini pili ufuatiliaji zaidi. Kwenye uhamasishaji ndo kama hilo nilieleza kwamba kuangalia majukumu yao, kuwawekea mazingira rafiki ya kuweza kuhifadhi hizo taka. Kwa sababu muda mwingine inaweza kawa ni ngumu kuhifadhi hizo taka wanazozihitaji. Mtu anaweza kawa na pipa la taka kwa wale waliokuwa nayo kwa maeneo yale ambayo nayaongelea. Lakini labda gari linalokusanya lisipite kwa muda mrefu. Kwa hiyo lile pipa limejaa, anatafuta sehemu ya karibu aweze kutupa zile taka. Na kweli tunaona maeneo kama ya Selander Bridge pale, sisi tulikuwa tunaenda kutembelea eneo hilo kujipanga tunafanyaje. Mtu alishuka na pipa la taka anamwaga kwenye fukwe.
Kwa hiyo moja ni hajafahamu athari ile, lakini pili inawezekana kiasi kikubwa pia hakuwekewa mazingira ya kutosha kwamba labda gari husika lipite au kuna sehemu ambayo wakazi wa pale wanakusanya alafu gari linakuja kupita kukusanya hizo taka zote. Lakini kwenye ufuatiliaji linakuja sasa masuala ya sheria na usimamiaji. Kwa hiyo haya mawili lazima yafuatishwe kwa pamoja. Tusiweke moja zaidi bila kuwepo na lingine. Kwa hiyo ni muhimu kuweka uhamasishaji, kuwahamasisha watu kujua majukumu yao, kuhamasisha taasisi au vikundi vingine kuweza kutumia taka hizo kama
Kubadilisha
rasilimali kutengeneza ajira katika maeneo yao husika. Lakini pia kuweka sasa usimamizi mzuri, kwa sababu inawezekana taasisi fulani labda inatupa taka ikiunganisha na taka hatarishi, hawachukuliwi hatua. Kwa hiyo mwingine anaweza kufanya hivyo hivyo kwa sababu anaona ni tabia ambayo ukifanya unatupa taka lakini hauchukuliwi hatua yoyote. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa viende kwa pamoja, kuweka mazingira rafiki ya kuweza kuwasaidia katika ukusanyaji wa taka, lakini pia usimamizi bora ili watu wanaovunja sheria waweze pia kuchukuliwa hatua zinazostahili.
Sasa hayo mazingira mnayaona?
Mazingira bado yako taratibu sana.
Manake mara nyingi sana utatembea mahali utakuta vibao, usitupe taka hapa, usitupe taka hapa, lakini hujakutana na kibao kilichoandikwa tupa hapa.
Tupa hapa. Ni kweli kabisa, na moja ya kitu ambacho tunafanya sasa hivi wadau wote, nafikiri na leo ndio maana unaona baadhi ya wadau hapa wawili, Forum CC na Nipe Fagio, lakini kuna wadau wengi nyuma yetu. Kuna kampuni nyingi za usafi ikiwemo Green Waste, kuna mashirika ambayo yanatoa misaada, mfano Lions Club, kuna mashirika yanayorejesha taka, labda zaidi recycling. Ni baadhi ambayo tunaweza kutaja. Tumeamua sasa kufanya kwa pamoja chini ya kampeni hii, ina maana kama switch tumeiwasha sasa kuanza kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu tatizo nalolisema ni tatizo la kiujumla la kampeni kutoweza kuendelea kwa muda mrefu. Tumesikia kampeni nyingi tunazifanya lakini zinaishia kwa muda mfupi. Sasa tumeamua kutengeneza nguvu ya pamoja, kuenda pamoja, kwa sababu rasilimali na hizo kampeni zinazotaka tufikie maeneo mengi. Forum CC ina wanachama karibia mikoa yote ya Tanzania zaidi ya 90. Nipe Fagio anafanya maeneo mengi sana. Kwa hiyo tukiunganisha hizi rasilimali kuweza kuwafikia hao watu wengi, tunaweza kufanya hivyo vitu. Tulianza kipindi cha wiki ya mazingira, kufikia siku ya mazingira yenyewe tarehe 5 mwezi wa 6 tuliweza kutoa mapipa ya taka. Lakini sasa hivi pia wadau wetu wengine tayari na wao wameanza kuchangia mapipa ya taka ambayo yanatenga taka. Kwa hiyo taka za karatasi, taka ambazo za vitu vya kuoza kama mabaki ya chakula, na taka ambayo inachukua kama vitu vya glasi kutengwa katika maeneo tofauti. Ambayo hii itarahisisha sasa hata kurejelesha taka, kwamba mtu akienda anachukua kuliko kujumuisha chakula labda na vipande vya glasi au za chuma ndani yake, inakuwa ni ngumu kwenye kurejelesha taka na kutumia kama mali.
Chupa.
Kwa hiyo hiyo ndio sasa lengo hasa la kuenda mbele, kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba mazingira rafiki yanawekwa kusaidia maeneo husika.
Labda tujazie hapo alipokuwa amezungumzia Fadhaa kuhusiana na hayo maeneo, kama alivyosema maeneo 30, na kuna kwa maeneo yote yale ya bichi, kwenye hii kampeni yote yapo, tukianzia Africana Beach, Mbezi Beach, Coco Beach, Jangwani, Salenda, Ocean Road, yale maeneo yote hiyo siku kuna taasisi nyingi sana zitakuwepo hapo. Lakini sio hayo tu, kwa sababu ukiangalia
Yani haya ni maeneo ambayo mmeyatenga maalum ambako mta mark campaign.
maalum tulishaya mark tayari na yapo kwenye mpango.
Kwa maana ya siku yenyewe kuyafanyia kazi.
Siku tu taasisi zinaenda kule na watu mbalimbali kujitolea wanaenda kule na tayari wapo na hiyo mipango ipo na watu wanaendelea kujisajili kwenye hayo maeneo yao.
Kufanyia kazi.
Siku hiyo itabidi muwe na zaidi ya ufagio.
Kabisa kabisa.
Tunazo nyenzo nyingi sana zaidi ya ufagio. Na hayo maeneo ukiangalia sio hayo, na kuna maeneo pia ya huku juu pia. Kwa manispaa za Dar es Salaam zote 5 tupo, na kila manispaa kuna maeneo zaidi ya 6. Na ukiangalia kwa nini nasema takwimu zinaonyesha karibuni 80% za taka zinazopatikana kwenye fukwe zinatoka nchi kavu. Kwa maana kuna maeneo pia ukianzia Mbezi Mwisho, Kimara, Mbagala maeneo yapo, Tandale maeneo yapo, Tandika maeneo yapo. Kwamba kwa nini Hayo maeneo yote kuna mito midogo midogo ambayo inachukua maji inapeleka sehemu za maji na hizo taka ambazo wananchi wanatupa. Ukiangalia mito yetu, ukianzia mto Mzinga, mto Kizinga, Mlalakuwa, mto Ng'ombe, mto Gide, hali si mzuri, yote imejaa takataka na mifuko kwa ujumla. Kwa hiyo mvua zikinyesha, ile yote ndo unaikuta imeenda kule bichi. Kwa hiyo ndio maana sasa tukatenga kwenye hizi kampeni, na kuna maeneo pia ambayo yametengwa kwenye hiyo siku ya usafi itakuwa ni sehemu ya mito. Kwa mfano mto Ng'ombe ambao umekata kuanzia Sinza yote hadi Tandale, na mto Gide maeneo ya Ubungo, na mto Kizinga maeneo ya Mtoni kule na Mbagala. Kwa hiyo kupunguza ile hali katika maeneo linganishi, na hayo maeneo mengine ni maeneo unakuta ni ya umma. Kwa mfano kama maeneo ya wazi, stendi na maeneo mengine ambapo watu wanacheza kama Mwembe Yanga, pale Tandika. Kwa hiyo watu huwa wanatupa humo pia. Lakini dhana ya pili alizungumza Fadhali kuhusiana na maeneo ya kutupia taka, kwa mfano hayo mapipa, kulikuwa na changamoto kidogo. Kuna kipindi ukiweka watu wanaiba, yani mtu anaondoka na kile kihifadhia taka cha anaondoka nacho chochote. Kwa hiyo ukiangalia sasa kwa ujumla hii kampeni, wakati tunaelimisha watu tunazungumza nao pia kwamba kwa nini tunazungumza, tunataka tujenge dhana ya hivi vihifadhia taka ndani ya vichwa vyao, kwamba tujenge hizi dustbin ziwakae kichwani, sio tu kwamba dustbin imekaa pale, yani imkae mtu kichwani ajue kwa nini kuna dustbin, inatakiwa kukae kitu gani, kwa sababu tusipowaelimisha hivyo tutakuta tusizozitarajia ndio zimekaa mule. Kwa hiyo tukijenga dhana zikiwa kae kichwani, inakuwa rahisi kwa wao kuweza kwenda kupeleka kile ambacho sisi tunataka waweke. Na ukiangalia kwa sasa hivi Dar es Salaam kama unavyosema, maeneo mengi unakuta usitupe taka hapa, lakini cha kushangaza zaidi pale pale kwenye kibao na ndio zimejaa maeneo mengi sana. Pale pale kwenye kibao usitupe taka hapa, lakini chini yake zimejaa. Lakini sasa hapa inakuja ile hoja ya ufuatiliaji na usimamizi alikuwa anaizungumza Fadhali, na hakuna option. Sehemu ya pili, nisitupe hapa, nitupe wapi? Usijisaidie hapa, nijisaidie wapi? Sasa hizi ni fursa sasa ambazo kwa wajasiriamali na makampuni ambao kwa wanasema Fadhali, zishirikiane na serikali za mitaa kuona namna gani sasa wanaweza wakaenda kuwekeza. Kwa sasa hivi hizi sheria ndogo ndogo zilizotoka za majiji zinawatambua watendaji wa mitaa kama wasimamizi wakuu katika swala la kuhakikisha mtaa wake unakuwa msafi. Kwa hiyo mimi nadhani tukianzia hapa, tukizungumza vizuri hapa kwamba kwa sababu yeye ni mwajiriwa wa serikali na kwa kuwa ameshapewa hilo jukumu, basi tunaamini ni moja sehemu yake kuhakikisha kwamba mtaa wake unakuwa msafi, kama ilivyo katika majukumu mengine ya kuhakikisha masuala ya ulinzi na usalama, sio nini, na hayo majukumu yote ya kuhakikisha shughuli za maendeleo. Kwa hiyo na hapa pia tukisema moja ya performance yake atakuja kupimwa kwenye mtaa wake kuhusiana na ule usafi wa ule mtaa, kwa maana kama mtaa utakuwa mchafu, na maana ameshindwa kazi. Kwa hiyo hii pia itakuwa njia rahisi ya yeye kuweza kuweka mikakati rafiki katika kuhakikisha kwamba mtaa unakuwa msafi. Ukiangalia tuna wakandarasi ambao wanakuwa wamepewa hizo zabuni, lakini ukiangalia wakandarasi wengi hawana hivyo vigezo. Mkandarasi hana gari, si ndio? Kwa hiyo anategemea akusanye ndio akakodi gari. Kwa hiyo kuna changamoto sasa,
Au akiwa na gari na lenyewe ni taka.
akiwa na gari na lenyewe bado ni taka, sio rafiki katika ile zoezi la kukusanya nini hizo taka. Kwa hiyo sasa mazingira kama haya yanapelekea lile zoezi la kuwa na mfumo endelevu wa kufanya mitaa kuwa misafi inachelewa kidogo.
Sawa, asante Fadhal. Tunahitaji bila shaka nguvu sasa, kwa sababu hizi hamasa za kubembeleza naona kama hatueleweki hivi. Unafikiri approach ya mkuu wa mkoa ya kutumia maaskari wale ndio mbadala, sio?
Kama nilivyoeleza mwanzo, ni kupata uwiano kati ya haya mambo mawili. Moja la uhamasishaji na kuweka mazingira rafiki, lakini la pili ni ya ufuatiliaji. La ufuatiliaji siku zote linakuwa lina changamoto, kwa sababu mara nyingi mtu anapofanya kosa, sheria inapokuja kuchukuliwa kunakuwa kuna malalamiko. Uhamasishaji kama ulivyosema, lugha uliyotumia, mara nyingi tunabembeleza zaidi ili kumbadilisha mtu fikra yake na mawazo yake. Kwenye hili sasa la ufuatiliaji, mtu anapokosea sheria zinasema kama ni fine, Anatakiwa alipe au kama kufanya kazi za kijamii kurudishia katika jamii. Wale wanaokwenda kufanya sasa wanahitajika pia na wao kupata mafunzo mazuri, lakini pia kufanya kazi inayostahili, kutotumia nguvu iliyopitiliza. Pia siku ya Jumatatu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliita wadau tukiwemo Forum CC na kueleza zoezi zima na pia kuonyesha mafanikio na changamoto zake.
Mlijifunza nini?
Lakini cha kujifunza ni kwamba moja, swala la ufuatiliaji lina changamoto hasa linapozidi nguvu zaidi. Kwa na yeye pia mkuu wa mkoa aliweza kulieleza vizuri kwa sababu vijana hao wamepelekwa katika maeneo tofauti. Kuna changamoto, wengine wanatumia nguvu zaidi ya inayostahili. Lakini pia
Kwa sababu faini zile si ndio mshahara wao, kwa hiyo lazima watafute ubunifu.
ndio sasa swala la kuliweka vizuri kwamba asitumie kile kama chanzo tu cha kipato na sio usimamizi wenyewe. Labda nidokezee na kitu kingine hapo. Pia swala lenyewe la usafi, moja ya changamoto watu wameona hata sasa hivi tunavyofanya kampeni, labda tunavyohamasisha watu sehemu fulani tutafanya usafi, anakuambia nikija utanipa hela, umeshaona? Kwa hiyo mategemeo ya watu bado hawajabeba lile jukumu. Kwa hiyo tukilifanya kama chanzo cha kipato kwa yule mtu, hatumhamasishi kwa sababu ataenda kufanyaje? Ataenda kwa sababu ya atalipo kwa hao watu ambao sisi tutafanya kwenye kampeni. Kwa hiyo na wao wenyewe pia wanastahili, na ameliongelea vizuri, ameona changamoto zake na faida zake nyingi ambazo zimepatikana. Lakini kuna kipindi fulani ili swala moja la uhamasishaji na kubembelezana linatakiwa libebwe pia na sheria, kwa sababu inawezekana unaweza kumhamasisha mtu akaamua kuendelea na tabia hiyo hiyo. Kwa hiyo lazima pia sheria inafuata mkondo wake.
Unajua mtu ambaye unamhamasisha na bado anaendelea na tabia ile ile, jamii nzima inapaswa imshangae kwa sababu kuna hayo mazingira ambayo kila mmoja anayazingatia, sio? Sasa kila mtu anamshangaa kwa nini hufanyi hivi wakati watu wote wanafanya hivi, si ndio?
Na unafanya hivi. Ndio.
Chukulia mfano huu. Katika barabara zetu hizi zimetengenezwa vizuri sana, alafu kuna vibao vinavyokuonesha kwamba usikate kona kuelekea huku, si ndio? Maana yake uende huku kwanza, lakini huko ambako unaelekezwa uende hakuna hiyo njia.
Hakuna njia.
Unafanyaje? Kwa hiyo ukikatia pale pale kwenye kile kibao, mara nyingi sana ukipita hii njia ya tuseme ya Bagamoyo, hivyo vibao vipo na hizo njia za kudivert kuvikwepa hazipo.
Tukirudi sasa.
Unafanyaje? Ni mfano kama huo kwamba usitupe hapa, hapo pakutupa pako wapi?
Ndio tukirudi kwenye swala la kwanza uliliongelea, kwa sasa hivi bado hatujafikia kiwango cha jamii kuanza kushangaa. Mifano midogo midogo unaweza kuona tu kwenye usafiri wetu wa umma ikiwemo daladala. Mtu anaweza kala chochote akatupa nje na watu wasiweze kushangaa. Lakini ni swala la kushangaza sana. Yaani huwezi tu ukachukua ukatupa. Ni sawasawa umekaa nyumbani labda kama hapa kwenye viti ukamaliza kutumia kitu unachotumia kama ni chakula au nini, alafu ukatupa.
Kwanza utakiwe.
Ina maana unapotupa barabarani unachafua ile eneo na wewe unaona ni kawaida.
Kwa nchi za wenzetu wala si mbali, Rwanda tu hapa.
Ni kitu cha ajabu sana.
Atakushangaa sana mtu. Kwanza acha kutupa, kula barabarani
Kabisa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa sasa tujenge ndani ya tabia, ndio hilo swala la upande mmoja sasa wa uhamasishaji. Lakini sasa upande wa pili katika hilo hilo swala la uhamasishaji ni hayo mazingira rafiki tumekuwa tukiongelea pia hapa. Unapomwambia mtu asifanye hicho kitu hapo, umwekee mbadala.
mbadala.
Kama ni kwenye usafiri wa umma kuwepo na mapipa. Kuna kipindi fulani ilishaanza afu ikaishia. Ndio maana videbe vile vya kuhifadhia
Vijidebedebe vile vya kutupia
Small bins.
taka. Ndio hapo sasa nakuja upande wa pili wa ufuatiliaji, kwamba tuliwaambia katika usafiri wa umma kuwepo na hivyo videbe. Je, tunaendelea kufuatilia vipo? Kipindi fulani kwa tunaongelea mabasi ya kwenda mikoani, maarufu kama kuchimba dawa. Inaweza kusimama sehemu yote tu watu wakashuka wakaweza kujisaidia katika maeneo, lakini sio maeneo tengwa, sio kwamba sehemu ile ni ya kujisaidia maalum kwa ajili ya kujisaidia.
maalum kwa ajili hiyo.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitaji kufuatilia.
Baadaye ndio wajasiriamali naona wamejenga jenga hoteli huko barabarani.
Wakawekeza
Wametumia fursa hiyo.
Unashangaa kuna porini kweli kuna hoteli nzuri hivi namna hii.
Kuna hoteli.
Kwa sasa kama hiyo tunavyoonekana fursa, nataka pia liwekwe kama swala la fursa.
Kweli ilikuwa ni fursa.
Kama nilivyoeleza sasa hivi kuna makampuni mengi Au pia watu wamejiajiri wenyewe. Kwa mfano ukiangalia taka za chupa za plastiki zimepungua kwa sababu tu ile imekuwa sasa ni rasilimali. Sio kwamba zimeisha, lakini imekuwa rasilimali. Na watu kweli wanaamka asubuhi sana kwenda kuzikusanya kama hizo. Lakini pia taka nyingine, kwa mfano kama za karatasi au za chuma au za mabaki ya mimea na chakula, sasa pia zikafanyiwa hivyo kutengeneza kama rasilimali, aidha kwenye mbolea au pia kutengeneza nishati ya kupikia kama mikaa mbadala. Kwa hiyo tukiweka hilo inaweza pia kusaidia kwa kiasi kikubwa na mazingira yenyewe ya miundombinu. Kwa sababu tumeongelea tu mapipa ya taka, kuna maeneo mengine hayafikiki kwa ajili ya ukusanyaji taka. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Kuna maeneo ambayo yanapitika, maeneo ya mijini, kuna maeneo mengine ambayo nyumba zinabanana sana. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mfumo mzuri wa ukusanyaji kutoka kwenye nyumba hizo kwenda katika kituo maalum ambapo gari itapita au kifaa kingine kinaweza kupita, kwa sababu tusiweze kudharau.
Ambako ndiko linaweza kupita na kuchukua.
Sasa hivi kuna zile pikipiki ndogo zinaweza kukusanya maeneo hayo ambayo gari labda haipiti. Lakini pia tunaweza kutumia hata mikokoteni ile midogo midogo katika maeneo hayo la kwenda kwenye maeneo makubwa ya kukusanya ambapo gari linaweza kupita. Sasa na hilo kwa Forum CC tuko na manispaa ya Ilala, tumeanzia hapo manispaa ya Ilala kwenda sasa na mkakati maalum mpaka kufikia 2020 kuhakikisha hayo mambo yote ya uhamasishaji na mazingira rafiki yanakuwepo pamoja na ufuatiliaji kwa pamoja.
Nakushukuru sana. Na hivi karibuni halmashauri zilitakiwa kusimamia vema makandarasi wa kukusanya na kuzoa taka ili wazoe kwa wakati na kuondolea adha wananchi ili kujikinga na maradhi ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na uchafu. Sasa meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita aliyasema hayo siku chache tu tunapoelekea siku ya usafi duniani itakayoadhimishwa Septemba 15. Isabella Malisa akafuatilia habari hii na kuonesha namna gani kinachoitwa taka kinaweza kubadilishwa kuwa bidhaa.
Kauli hiyo imetokana na malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi baada ya kukaa na uchafu muda mrefu, jambo ambalo wanasema linaweza kuwaletea matatizo.
Wakati mwingine zinaweza zikakata wiki 2, zinaoza, zinanuka.
Jukumu la kuokota takataka sasa hivi tulirasimisha kwa wakandarasi wetu. Sasa kama kweli mkandarasi yupo katika kata yote ambaye anategea mpaka wiki mbili na anapeleka gari, hiyo si sawa. Basi watayachukua haya na nadhani watazidi kuwakazia, watatia mkazo katika kila kata kuhakikisha kwamba magari haya yanakwenda mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba kata zetu zinakuwa safi na mji wetu wa Dar es Salaam unazidi kuwa safi.
Kuelekea siku ya usafi duniani, basi wananchi wameshauriwa kufanya usafi, na tumefika hapa kuangalia jinsi takataka zinavyoweza kuwa na thamani au kuwa ni mapambo, na hili basi ni moja ya mfano wa pambo lililotengenezwa kutokana na vizibo vya chupa mbalimbali, ambapo na ili ni jumba limetengenezwa likiwa limenakshiwa na chupa za aina mbalimbali, likionyesha kwamba sasa uchafu ni mwisho, kwamba unaweza ukatumika katika shughuli nyingi na wala ukawa hauko tena katika ile ambayo hali ambayo sio ya thamani, bali ikawa na thamani na uchafu ukaweza kupotea, si kwa Tanzania tu bali ni kwa dunia nzima kwa ujumla.
Jengo hili tumetengeneza kwa wiki 2 kwa sababu ukiangalia hizo chupa zimejazwa mchanga ambazo zimekuwa kama tofali, zimejazwa mchanga, lakini pia kuna hii mishikaki ambayo tunaita mishikaki, chupa umeitunga kwenye mti. Lakini pia ukiangalia ili carpet la chini tumetumia matairi yale ya gari, tumechanachana, tumetengeneza carpet kama hivi. Ukiangalia hapa nyuma yetu kuna hili pazia la vizibo, tulikuwa karibia watu 10.
Katika kuadhimisha siku hiyo, serikali na wadau mbalimbali wakiwemo shirika la Nipe Fagio wameandaa maeneo maalumu ya watu kwa ajili ya kukusanya taka baada ya kufanya usafi.
Tutakuwa na maeneo 34 katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia tutakuwa na maeneo 36 katika mikoa mingine 7 ukiacha Dar es Salaam, ambapo pia na huko pia tutaomba wananchi waende. Kimsingi ni kwamba mwananchi yote anaweza akatoka akasafisha eneo lake pale alipo nyumbani kwake kama atashindwa kufika katika haya maeneo, lakini sababu hasa ya kupanga maeneo specific ni kwamba iwe rahisi sisi ku coordinate magari ya kukusanya taka pamoja na vitu Vifaa vingine ambavyo vitahitajika ili kuhakikisha kwamba huu uchafu haukusanywi tu ukarundikwa sehemu moja alafu mwisho wa siku ukasambaa tena.
Kampeni hiyo imekuja mahususi kukumbusha jamii juu ya suala la kufanya usafi maeneo husika ili kuepukana na maradhi, ambapo pia watashirikisha na wanafunzi ili kuwajengea utamaduni mzuri. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Asante Estabela. Kumbe taka inaweza ikawa bidhaa.
Naam, naam.
Tumeona namna ambavyo tena bahati sijui ni nzuri tuite kwamba hizi taka zilizotumika kubadilika kuwa bidhaa hivi, na kama tulivyoona ni zile zisizooza, na kwa hivyo inapunguza uwezekano wa kuzagaa zaidi ikiwa watu watagundua kwamba ni fursa.
Ndio.
Sijui kwa nini watu watufanye hivi.
Yeah.
Eh?
Unajua tunaita taka kwa sababu hatuna matumizi navyo. Kwa yule mwenye matumizi nacho, iko ambacho unakiita taka kwake ni rasilimali. Kwa hiyo ukiona mjasiriamali ameongeza jambo fulani akafanya, na maana yeye kwake ni fursa kile. Tunaita ni migodi ambayo iliyopo huku ardhini, tunatembea nayo, tunaipiga teke mitaani. Kwa zile ni dhahabu au ni almasi ambazo watu wanaamua sasa kuzitumia kama sehemu ya wao kuweza kujiingizia kipato. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunasema taka kwa ujumla wake ni taka, kwa sababu tu hatujaweza kuziona kwamba kuna thamani fulani kwenye kile kitu, kwa sababu umesema zisizooza, ni kweli, kwa sababu plastiki kama ile ambayo tumetoka kuiona ambayo imejengwa pale Coco Beach, si ndio?
Na hiyo hapo.
Inachukua miaka kati ya 500 mpaka 1000 ndio inaweza kuoza. Kwa hiyo mimi leo nikiitupa ile plastiki kama haitatolewa pale, kuna maana mwanangu mimi, mjukuu wangu, kuna vizazi zaidi ya 6 7 vinafuata.
Nazungumza vizazi wala usizungumzie mwanao.
Vizazi zaidi ya 6 7 itakuja kukaa pale pale. Kwa hiyo kuna haja ya kuongeza kabisa.
Na dunia ikichukia huwa inatoa adhabu bila kujali nani
Inatoa adhabu bila
Kabisa.
aliyeichukiza.
kujali nani ambaye amefanya hiyo.
Hilo lisema hapo. Tukiendelea hapo kwenye la plastiki, tukiongelea labda milenia nzima, miaka 1000 plastiki ile kuweza kuvunjika kubaki vichenga chenga. Lakini katika kipindi chochote dunia pia imeshaanza kutuadhibu kwa sababu taka nyingi zinaishia baharini. Labda takwimu kidogo alafu nirudi kwenye mada.
Sawa.
Wanasema 2050 taka ambazo zitakuwepo kwenye bahari uzito wake utazidi samaki wote waliopo kwenye bahari.
Walioko ndani.
Hebu pata picha, samaki ni wengi zaidi tunavyowaona, lakini taka zitazidi, uzito wake ukipimwa zitazidi kuliko wale samaki waliokuwepo.
Maana samaki hawatakuwepo sasa.
Sasa tukirudi kwenye jinsi inavyotuadhibu, hawa samaki wanakula vitu au zile
Mabaki.
Chenga chenga.
chenga chenga, mabaki yanayotokana na plastiki. Na sisi tunasema kwamba tusile nyama nyekundu, tuende nyama nyeupe ya samaki, kuku. Lakini hawa samaki sasa tayari wanakula zile plastiki na zinakuja katika miili yetu. Mfano mdogo wa mama wajawazito anamnyonyesha mtoto labda wa mwezi mmoja ambaye hajakula kitu chochote kingine zaidi ya maziwa ya mama, lakini alipimwa akakutwa ana vichembechembe vya plastiki kwa sababu tu mama alikula chakula au alikula labda samaki, chembechembe zile zikaingia katika mfumo wake zikaenda kwa mtoto. Na sio kitu ambacho labda ni mfano wa kufikirika, ni hali halisi ambayo kweli inaonekana sasa hivi.
Imetokea.
Na kila siku tafiti zinafanyika zaidi kutuonyesha kwamba tunapoiadhibu dunia yenyewe inatuadhibu mara mbili mara mbili zaidi. Kwa hiyo pia tunatakiwa tubadilike kwa mfano huo pia, kwamba athari sio tu tukiona pale magonjwa labda ya ngozi au labda kipindupindu ile tunaiona mara moja, lakini kuna magonjwa ambayo yatakaa ndani muda mrefu na kuja kugundua baadaye tayari muda umeshapita sana.
Nikushukuru sana. Kuna mambo kadhaa mawili hivi yamejitokeza katika story ile ya Estabela. Moja ni wakandarasi kufanya kazi yao ya kukusanya zile kuzizoa zile taka zilizokusanywa kwa wakati. Lakini la pili ndio huu ubunifu ambao tumeuona. Katika kuzoa taka kuna Niseme dhana kwamba kwa kuwa kuna mtu atakuja kuzoa, mimi sina haja ya kuwa na nidhamu katika utunzaji wa taka. Kwa nitatupa tu kwa sababu kuna mtu atakuja, nitatupa tu. Kwa hiyo mtu mmoja alianzisha kampeni ya kuokota taka badala ya kutupa. Lengo lake lilikuwa ni kubadilisha mtizamo kwamba usitupe ila okota. So kadri alivyofanya vile, idadi ya watupaji ikapungua, ikaongezeka idadi ya waokotaji. Na hiki tunakiona kabisa katika maeneo ambayo ukiyakuta ni masafi, manake wasafishaji wamekuwepo. Kwa hiyo inakutia aibu wewe kutupa.
Kutupa.
Ndio.
Chukulia mfano pale hapa Dar es Salaam pale Lugalo pale ambapo wanajeshi wanafanya usafi katika ile barabara bustani yao ile. Kumekuwa na nidhamu sana pale. Ni kwa sababu wao wako pale. So unaona aibu mtu anafanya usafi wewe unaitizamaje hiyo?
Ndio. Hiyo kwa kawaida inakaa katika tunaita mtazamo wa kubadilisha mawazo ya mtu kutoka kwenye kile kitu cha awali alichokuwa anakifanya, mindset shift. Sasa kwa sababu imekaa katika mtazamo huo, na wanasema kubadilisha mtazamo ni swala la sio swala la siku moja, ni swala la kizazi. Kwa maana kama huyu mtoto alilelewa katika mazingira ambayo anakuta jamii yake inafanya hivi, naye anajifunza kwamba anapata funzo, kumbe huwa tunafanya hivi.
Ila sasa kwa sababu tunakimbizana na wakati, manake kadri tunavyochelewa dunia inachukia, si ndio?
Ne. Ndio.
Mabadiliko ya tabia nchi hayazuii wewe, hayakusubiri wewe ubadilishe mtizamo.
Subiri, akusubiri mtazamo. Yeah, hapo sasa ndio inakuja ile dhana ya mfumo jumuishi kwamba vitu zaidi ya kimoja vifanye kazi katika kutafuta jawabu la msingi katika tatizo lile. Na katika vitu hivyo ni pamoja na sera rafiki yenye kutekelezeka. Sawa? Lakini pia suala la kutoa hiyo elimu kama mtangazaji pale Isabella alivyokuwa anazungumza, tutawahusisha wanafunzi katika hizi kampeni ili kuwajengea huo utamaduni. Lakini kingine ni kukaa na wale wafanya maamuzi wa ngazi ya chini kuweza kuyatekeleza yale ambayo yanayotuhusu sisi. Sasa na cha jumla kabisa ni ile ngazi ya juu kabisa ambayo tunaita ngazi ya kisiasa, nayo katika kuchagiza baadhi ya mambo ya msingi. Nimezungumza siasa na sera kwa sababu muda mwingine kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanyika kutokana na umuhimu wake, hutasubiria sera. Kwa mfano serikali ilizuia, tunafahamu ilizuia uuzaji wa pombe za viroba zile za ndogo ndogo. Kulikuwa hakuna sera ambayo tusubiria kwani tusubirie sera itungwe, hapana, si ndio? Lakini kwa sababu ya umuhimu wa kitu kile na madhara yake ambayo serikali ilipima ikajiridhisha kwamba tunapaswa kuiondoa. Lakini serikali ilishai kuzuia uuzaji wa yale maji ya kwenye pakti ya shilingi 50 kipindi kile nyuma. Kwa maana gani? Kwa sababu watu walikuwa wanafyonza wanatupa holela. Ilikuwa nao wamefanyaje? Wamefanikiwa katika eneo lile. Kulikuwa hakujasubiria sheria ije itungwe, si ndio? Lakini kwa sisi kama asasi, swala la mifuko ya plastiki katika shughuli zetu zote za usafi tunazofanya imechukua yani namba 5, kwamba kila sehemu mkienda kufanya usafi, yani hao lazima itachukua yani sehemu kubwa sana kila sehemu mkienda. Na mwaka jana mwezi wa 7 Wizara ya Mazingira kupitia Mheshimiwa Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, na tulikutana pale Karimjee na tulikuwa na mijadala kama hiyo inahusiana na plastiki kwa ujumla na uchafuzi wake ambao umeonekana umekithiri katika maeneo yetu.
Ofisi ya Makamu wa Rais mazingira
Sasa mjadala ule ulilenga kama vile mvutano, ule umoja wa wazalishaji ile mifuko ya plastiki wanasema kwa nini tunaendelea kuzalisha, na sisi kama wadau tunasema kwa nini hatuhitaji. Kwa hiyo ni debate. Sasa wao wakawa wanasema tunaunga mkono sera ya nchi, masuala ya viwanda, tumeajiri wa Tanzania. Sasa hapa baadaye tukasema madhara yake lakini ni makubwa kwenye jamii na mazingira. Tukichukulia mfano, sisi tunaishi mazingira ya kawaida tunafahamu, si ndio? Akina mama wanapika ugali, mama ntilie, wanafunga kwenye ile mifuko ile laini, ile meusi wanafunga, wanaweka na joto lile, mtu akienda anamfungulia, anakula.
na viroba.
Ndio ule mfano anasema afadhali sasa unakula plastiki kidogo kidogo bila mwenyewe kujijua.
Bila kujua.
Sasa hapa
Kwa nini mliwashaurije wadau wazalishaji wa mifuko?
tulitoa sababu kama hizi ambazo zinaathiri mazingira.
Sababu ni sawa, wote tunaweza tukazijua.
Tulichoshauri cha mwisho kwamba wadau wale watengenezaji pamoja na serikali kwamba imefika wakati tuseme basi, kwa sababu njia mbadala zipo ambazo watu wanaweza wakafanya.
Sawa, mlishauri nini?
Kwa sisi tulifanya awamu mbili hayo majadiliano, lakini pia baada ya mkutano tuliomba mkutano na Mheshimiwa Waziri January Makamba kwa ajili ya kumweleza vitu vyetu. Na katika mambo tulioeleza, moja kwamba imefika muda wa kuzuia, kwa sababu changamoto kubwa ambayo waziri alieleza ni kwamba anataka apate takwimu sahihi ili atakapolifikisha swala hili kwa mawaziri wenzie pamoja na Mheshimiwa Rais aweze kulielezea vizuri, kwa sababu takwimu zilizokwenda ni kwamba changamoto ni kupoteza hivyo viwanda na ajira, ambao mambo ni muhimu. Moja ni kipaumbele cha nchi kwa maendeleo ya viwanda, lakini ajira ni swala muhimu sana.
La pili.
Kwa hiyo takwimu ilikuwa inasema zaidi ya watu 6,000 wameajiriwa. Viwanda viko takriban 42. Lakini ukiangalia tani zinazotengenezwa za mifuko ni tani 2,000. Zinazoletwa kutoka nje ni zaidi ya tani 73,000. Kwa hiyo ukiangalia kiwango cha tani zinazozalishwa, watu walioajiriwa na viwanda, huwezi kupata uwiano
Hamna uwiano.
Hakuna uwiano.
unaoeleweka. Hili ndio lilikuwa changamoto kwa upande wa Mheshimiwa Waziri aliyotueleza kwamba anahitaji kulipeleka vizuri, lakini hana takwimu. Kwa hiyo moja tulichoshauri ni kuhakikisha huo mchakato, amesema ameweka mtaalamu wa kupata hizo takwimu sahihi, kuharakisha huo mchakato, kwa sababu kama ulivyoeleza sasa hivi tayari tunaathiriwa. La pili ni kuwa na mbadala. Mbadala, wenzetu wanaotengeneza mifuko ya plastiki wanasema wanahitaji muda zaidi, wana stock.
Hadi ziishe.
Lakini haiwezi ndo kama hivyo hatuwezi kusubiri kwamba athari ziendelee, lakini na muda, ukiangalia tamko lililotolewa sasa hivi takriban miaka miwili mbele, ni muda wa kutosha kabisa.
Lakini wakati wa viroba hatukusubiri stock, unajua ziendelee kujitokeza.
Tulitoa pia wazo kwamba kuna vyanzo hivyo hivyo wanavyotumia kutengeneza mifuko ya plastiki vinaweza kutengenezwa bidhaa nyingine, kama hivi vigae ambavyo vinawekwa kwenye nyumba, unaweza kutengenezea rasilimali hiyo hiyo kutengeneza bidhaa nyingine. Na mifuko sasa ni wakati mzuri wao kwa sababu walikuwa wanatengeneza mifuko hiyo kutengeneza mifuko mbadala. Tusiende mbali sana. Hapo Zanzibar tu matumizi yao yameshakuwa makubwa sana, mifuko ya karatasi na mifuko ya plastiki ambayo tunaiongelea ni mifuko ambayo inakaa muda mrefu, mifuko migumu, sio ile milaini laini ambayo matumizi yake sana ni mara moja tu.
Yenye uwezo wa kuoza.
Hiyo ndio hasa changamoto. Hata ile picha
Yaani unaweza ukachukua kamfuko kakabakia hapo hapo dukani, kakachanikia hapo
kakabakia kakachanikia hapo hapo na kakatupwa pale pale. Kwa hiyo kuna mifuko mingine ambayo ni migumu, inakaa muda mrefu na watu kweli wanatumia mara mbili mara tatu.
akakupa kingine.
Hii inaweza kuchukua hatua nyingine mbele, lakini hii inatumia kwa mara moja, bidhaa zake nyingi sana zinaweza kutumika kwa mifuko ya karatasi ambayo inaweza kutengenezwa kwa njia nzuri kabisa.
Kwa sababu kama unabebea mfuko laini ambao unachanika muda mfupi, maana unaweza ukabeba kwa mfuko wa karatasi ngumu ya kawaida ile, karatasi za kaki zile
Ipo kwa sababu kila unapoongea wanakuja na ajenda nyingine kwamba labda vifungashio vyenye asili ya vimiminika haviwezi kukaa kwenye mfuko wa
Ajenda. Karatasi.
wa karatasi.
karatasi. Lakini hebu jiulize, umeenda kununua labda ugali pale, mchuzi wako kweli unaweka kwenye mfuko wa plastiki? Ni kitu ambacho pia cha kujiuliza.
Yeah.
Labda anaweza akazungumza labda kama nyama ina unyevunyevu kwa karatasi ile italoana.
Yeah.
Lakini tunaona maeneo husika mengine kwamba kuna karatasi hiyo hiyo ya karatasi ya kawaida inawekewa alafu inawekwa kwenye mfuko.
Iko coated hivi namna.
Kwa hiyo maeneo kama hayo sio tu labda Rwanda au baadhi ya maeneo ya Nairobi kwa Kenya, lakini na sisi tayari tunafanya vitu hivyo katika maeneo ya Zanzibar nilipotaja hapo mwanzo. Lakini hata hapa Dar es Salaam tayari maeneo mengine ukienda wanakupa hiyo mifuko ya karatasi ambayo inawezekana kabisa kutumia katika matumizi Mengi sana ambayo sisi bado tu tunataka tutumie hiyo plastic, na takwimu zinaonyesha tunaagiza mingi kuliko kutengeneza hapa. Kwa hiyo inawezekana pia tuna wasaidia wenzetu, viwanda wenzetu zaidi ya vyetu sisi.
Nikushukuru sana kuliko sisi. Naam, muda wetu si rafiki. Hebu tufahamu kidogo sasa ratiba itakavyokuwa. Zimebaki siku tatu, tarehe 15 ndio kesho kutwa hiyo Jumamosi.
Ndio, ndio.
Ndio siku ya usafi duniani.
Ndio.
Nipe Fagio, mnalo jukumu la kuratibu.
Kabisa, kabisa.
Sawa? Hebu tupe picha halisi na ratiba itakavyokuwa.
Nipe Fagio kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao tulikuwa pamoja toka mwezi wa pili mwaka huu hadi tunaenda kwenye hizo siku tatu zilizobaki. Kuna maeneo kwa Dar es Salaam ambayo hayo zaidi ya 30, lakini tumeagawa kwa kila manispaa. Kwa hiyo kwa wale wananchi wanaotusikiliza, wanaotuangalia saizi, basi anaweza akaona yeye mwenyewe aende eneo lipi la karibu. Hakuna haja atoke huko alipo, basi aende kwenye eneo la fukwe. Kwa maeneo ya Ilala, tuna eneo la Ocean Road, daraja la Salenda, Jangwani, eneo la Gongo la Mboto kule mwisho, eneo la Segerea stendi na
Amesema maeneo 30 na sio?
yeah.
Tutayataja yote?
Okay, basi sawa. Nadhani kuna maeneo 5 hadi 6 kwenye kila manispaa ya Dar es Salaam.
Aha. Aha.
Nadhani tukiweka hivyo kidogo inakaa kwenye lugha rahisi kidogo.
Wewe utakuwa eneo gani?
Mimi manispaa yangu ya Ubungo, kwa sababu mimi ni mratibu wa jumla wa Ubungo, tumegawanyika katika maeneo matano. Kwa mimi Ubungo na maeneo yangu 6.
Okay. Mnataka nini kitokee katika hayo maeneo?
Katika hayo maeneo, cha kwanza tunahitaji watu waje. Watu waje, na tunao mkakati, tushaongea na serikali za mitaa husika kwa maana kuweza kutangaziwa na kuhamasishwa, lakini waje kama yeye mwenyewe ana sehemu ya vitendea kazi vyake anaweza kaja navyo, lakini sisi kama asasi na wadau wengine pia kuna sehemu ya vifaa ambavyo tayari tushapanga na tutaenda navyo.
Tunazo fagio za kutosha.
Tunazo hiyo mifuko, gloves za kuvaa pamoja na kuhakikisha kwamba zinaondoshwa zile taka. Kwa hiyo na wao, kwa sababu tunafahamu serikali za mitaa pia sehemu ya hizi kampeni, na wanaweza wakatilia nguvu kwenye vile vitu vichache ambavyo walivyo navyo pale.
Namna gani nyingine mnayotumia kuwafikia watu kuhakikisha kwamba mnaendelea kuhamasisha? Manake si tu hapa, mna mitandao ya kijamii hivi namna hii
Mitandao ya kijamii tunayo ambayo kwa kuzungumza na watu kama hivyo, kwa website yetu pia ya shirika, lakini Facebook kwenye jina hilo hilo la Nipe Fagio, mtu akiingiza akisearch pale anaweza akaona.
mnaitumia kuzungumza na watu. Kwa Facebook Nipe Fagio, Twitter Nipe Fagio pia.
Twitter pia hizo hizo Nipe Fagio sawa, akiingiza ataiona, lakini anaweza akaingia pia kwenye mtandao akajisajili katika akayaona haya maeneo ambayo ninayozungumza hapa, akiingiza neno Nipe Fagio doti eventbrite.com.
Event, tunaanza na nini?
Nipe Fagio dot event, ile ya tukio, eventbrite.com.
Nipe Fagio dot bright, eventbrite.com. Okay. Asante. Ninyi mtafanyaje Forum CC tarehe 15?
Sisi tutajikita kwenye manispaa ya Ilala, na hasa tutafanya Ocean Road au sasa hivi wanaita wenyewe Barack Obama Drive pamoja na Selander Bridge. Tutakuwepo pale na tumeomba pia viongozi wa serikali. Tumepata mwitikio wa mkuu wa wilaya ya Ilala atakuwepo, mkurugenzi wa manispaa ya Ilala atakuwepo, lakini pia katika manispaa ya Ilala kuna ofisi za Umoja wa Ulaya ambao wamekuwa wadau wetu wakubwa pia Forum CC katika masuala haya ya mazingira na uhifadhi wa taka ngumu. Kwa hiyo balozi atakuwepo mwenyewe pia kuungana na sisi. Kwa hiyo hayo ndio maeneo mawili. Kama ulivyosema, hatutakuwa na fagio tu, kuna vifaa vingi na hasa pale tumeyatenga. Maeneo ya Selander kuna taka hatarishi. Kwa hiyo tumeomba pia hata wale wanafunzi waje kuanzia sekondari, alafu wanafunzi wa shule za msingi tumeomba waje huku upande wa Ocean Road. Kwa sababu pia hatutafanya tu usafi, tusiangalie usalama wa watu. Kwa hiyo hayo ni maeneo mawili ambayo tutakuwepo. Shabaha tuliojiwekea ni kiwango cha chini kuwa watu 1000. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea Forum CC tumeshapata watu 800 na wadau wetu wengine wameshafikia zaidi ya watu 400. Kwa hiyo kama wote waliothibitisha kuja watakuja, Tutavuka hiyo shabaha ambayo tumeilenga kwa siku hiyo ya tarehe 15.
Mm.
Kwa hiyo pia ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha sana, na kwenye mitandao huko ya kijamii tumeweka, na pia kwa manispaa Ilala tumeongea na serikali husika kwa ajili ya kupita, gari linapita kuanzia leo kuhamasisha watu katika maeneo ambayo ameyataja kwa manispaa ya Ilala kwa ajili ya kufika maeneo hayo.
Mm. Wanakupataje ni huko? Mm. Mm.
Lakini kwenye mitandao ya kijamii ukiandika Forum CC TZ utatupata kwenye Twitter, Instagram pamoja na Facebook.
Okay. Nikushukuruni sana kwa kushiriki nasi na kila la heri katika maandalizi ya siku ya usafi duniani.
Shukran sana.
Shukrani sana.
Kwa Tanzania toka mara ya kwanza tunaadhimisha kwa
Kabisa.
Ndio, ndio
maana ya siku ya usafi duniani, japo
Kabisa.
tunaanza.
tulishaianza.
Tulishaanza kufanya usafi.
Tulipoanza awamu ya 5 tulianza, lakini hapa kidogo tumeyumba yumba.
Tulianza.
Hii ni kazi yenu wadau kuhakikisha kwamba mnaturudisha kwenye mstari. Nikushukuruni sana Fazal Isa kwa kushiriki nasi kutoka Forum CC.
Hakika, hakika.
Asante sana Abdalla Mikulu pia kutoka Nipe Fagio.
Asante.
Asanteni kwa kushiriki nasi katika Morning Trumpet. Asante pia mtazamaji. Tarehe 15 Septemba ni siku ya usafi duniani. Tanzania pia ni sehemu ya dunia, kwa hivyo na dunia inaundwa na watu na watu ndio sisi. Lazima tuitengeneze dunia kwa mahali salama pa kuishi kwa kufanya usafi. Asante kwa kuwa nasi. Live Entertainment, sehemu ya mwisho Morning Trumpet. Mimi ni Faraja Sendegeya.